Wito huo umetolewa na mchungaji kiongozi wa kanisa la Sinai EAGT Njedengwa, Filbert Edward, wakati akifungua semina ya siku 7 iliyofanyika kanisani hapo.
Ningependa kushauri pia watumishi wengine, ni vizuri pia tuwe na moyo wa kujitoa kwa ajili ya kuhudumia watu mbalimbali, pamoja na kwamba tunahubiri habari njema kwao, lakini pia tufanye pia kuwa na utoaji kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Tunapokwenda kufanya huduma, tuwe na moyo wa namna ambavyo ndugu zetu wameonyesha kwamba pia kuna mahitaji ya kimwili yanahitajika pia, pamoja na ya kiroho pia na mwili yanahitajika. Kwa hiyo nashauri wenzangu ambao pia tunakuwa na huduma kama hii, tuwe na moyo wa kujitolea kwa ajili ya huduma ya wengine wasiojiweza.
Pia amewakumbusha viongozi wa dini wanapofanya mikutano mbalimbali kuhakikisha wanaendelea kuiombea taifa kutokana na mwenendo wa matukio yanayojiri duniani ikiwamo vitendo vya mapenzi ya jinsia moja.
Watumishi wa Mungu, tunapofanya mikutano mbalimbali na sehemu mbalimbali, tuwe tunaendelea kuiombea nchi yetu, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi vimepandwa ambavyo sasa vinaingia, hata tunaona ushoga unakubalika katika mataifa mbalimbali, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania ni kitu ambacho tunahitaji tukikemee kabisa, tukatae habari za ushoga, maana si jambo jema wala kuona watoto wetu wa kiume wakioana waume kwa waume, wala watoto wetu wa kike wakiwa wasagaji, bali tunatamani kuona taifa lenye watu wanaomjua Mungu na ambao wana kanuni ya ubinadamu ambao Mungu ametuumbia. Japokuwa hata tukiangalia wanyama wenyewe tu hawatamani kuhusiana na mahusiano ya namna hiyo, lakini sisi kama wanadamu unakuta tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Kwa upande mwingine, mchungaji kiongozi wa kanisa la Sinai EAGT Dar es Salaam, Meshaki Mwakyoma, amesema lengo la kutoa misaada ya vitu mbalimbali kwa watu wenye mahitaji ni kuendelea kueneza Injili kwa njia ya upendo na kuwajali wengine.
Na baada ya kuja na zawadi hizi, maana yake neno la Mungu kwanza, lakini pia tumeangalia habari ya utu wao katika uhitaji wao. Tunatoa wito kwamba vitu hivi tunavitoa au zawadi hizi tunazitoa ni kwa sababu ya pendo la Kristo lililo ndani yetu. Kwa hiyo tunaupanda moyo wa utumishi kama vile ambavyo wameona kwamba sisi tumebeba vitu hivi kuvileta kwao, lakini pia wao wawe na moyo wa kuieneza Injili kwa namna ya upendo, kwa sababu hatuwezi kuhubiri tu tukawaacha watu waondoke wakaote moto kwa amani. Hapana. Kwa hiyo Njedengwa tumeona Mungu anawafungua watu, watu wameponywa magonjwa mbalimbali, lakini pia watu waliokuwa wapo kwenye ulevi, madawa ya kulevya na nini, tumeona Mungu anawafungua.
Selemani Kodima, Dodoma TV.